Katika uchaguzi uliopita, hii ndio ilikuwa headquarter ya uchochezi na fitina. Kulikuwa na mpango wa kishetani wa kupiganisha majamii, hasa jamii ya Wakikuyu na jamii ya Wakalenjin, na wale wapinzani wetu ambaye walikuwa hawana ajenda ya kuuza, walikuwa wameingia hapa na kuchochea wananchi na fitina na uongo. Wakaleta mambo ya 1992, wakajaribu kumwekea rais wetu lawama, na ukweli ni kwamba 1992 rais wetu alikuwa mwanafunzi pale Chiromo Campus, University of Nairobi, hakuwa kwa uongozi. Tulikuja hapa tukawaeleza ukweli na wakasikia. Tukitoka tu jioni, kuna program inaitwa Kera kwa Inooro, wanakoroga ile maneno yote tulisema, wanapindua. Huo uchochezi ulikuwa wa hali ya juu sana. Na rais wetu, mimi niko na furaha tumefika na wewe hapa leo, kwa sababu mimi niliwahakikishia ya kwamba mimi nimekujua zaidi ya miaka 20. Sisi tunakuelewa, tunakuamini. Na walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga. Hawa watu jamii wa Kikuyu wako hapa, ati wewe ukichaguliwa kama rais ati watapigwa, watahamishwa hapa. Mimi nilikuja hapa nikawaambia ni uongo, haiwezekani. Huyu rais ni mcha Mungu, sisi tunamuelewa na tunapendana na tunaelewana na anapenda jamii yetu.